Mungu anataka wenye akili na nini?
God people,
Akili na ufahamu. Yaani unajua kuna ufahamu wa kujua kuitetea kazi ya Mungu.
you know, there is wisdom to understand and to stand up standing.
Yaani sasa vijana nilionao hapa, mimi naweza nikawa ninajua ya kwamba ni nani lina ufahamu zaidi ya nani, zaidi ya nani.
It is like I might be knowing that who has understanding more than who, more than this person.
Naweza nikawa ninajua kama mzazi na fulani yuko vizuri, na fulani yuko vizuri, ana akili na ana ufahamu.
I might in a good state, and this person is also in a good state, and this person is also in a good state. They are wise and they are full of understanding.
Ukimtumia mahali fulani patakaa sawa sawa.
If you use them in a certain area, and that person, and we are starting prayers
Na tunaanza maombi ya kukuletea watu wenye akili na ufahamu pia
to bring your understanding and your wisdom, who the people you'll work with
utakaoweza kutembea nao 2026,
in 2026,
ambao Mungu awalete kwako na wakawe kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
that God may bring them you the way, and let that be so.
Na kupatanisha na rafiki mwenye akili na maarifa.
I'm making you meet a friend with knowledge and understanding.
Uko tayari nikupatanishe?
Are you ready?
Kuanzia mwezi wa kwanza, atakayekupa ujuzi, iwe ni wa shambani, sema uwe ni wa shambani, uwe ni wa ufundi, uwe ni wa elimu, akuonyeshe njia ya kupita.
From January? Amen. The one who will give you knowledge, maybe from farming, say from farming, may it be, maybe education wise, may they show you.
Nitakuwa na maombi maalum hapa siku ya Ijumaa ili nikuingize, nikupe vazi la ushindi, ili tamko la mwaka linalokwenda kutoka likuvae.
I will have special prayers so that
Maana itakuwa ni maombi ya kurudisha kile kilichopotea ndani ya mwaka huu.
there will be prayers to understood me
Ijumaa ngapi? Saa ngapi?
on Friday.